Jamii yao. Kwa hiyo na hapa wanawake wakikaa kwenye kitchen party wanakaa kuna wanawake watupu, lakini kwa ajili ya malengo ya kuinua familia ambazo ni jamii nzima. Kwa hiyo na huu mpango uko hapa maalum. Kwa nini tulipigania mpaka hii wizara irudishwe? Ilikuwa imefutwa, Wizara ya Maendeleo ya Jamii ilikuwa imefutwa. Tuliipigania kwa sababu tuliona mambo pale, huna mahali pa kupeleka kitu chochote, hamna kitu cha kusimamia. Kwa hiyo hiki tulichokisema ni kwamba namba moja, tunatoka nje ya mstari tuliokuwa nao. Namba mbili, maoni ya wadau hayakusema kwamba tunahitaji kuingiza wanaume kama kipaumbele. Asante.
Asante sana Dr. Maria.
Kuna msemo wa Kiingereza unaosema ya kwamba no research no right to speak. Na huu ni mpango wa taifa. Mpango wa taifa lazima uendane na takwimu. Hakuna research yoyote iliyofanywa, utafiti wowote ambao ulienda kwa kina na kutupa idadi ya wanaume ambao wamefanyiwa unyanyasaji, ukatili ya kutosha kuweza kuweka katika mpango huu. Ghafla hata wadau tuwe hatujaambiwa ama kuweza kuliongelea kwenye vikao vilivyopita. Kwa hiyo hilo sisi tunaona ni la msingi sana kuona kwamba neno wanaume liondolewe katika huu mkakati, na inatosha kusema kwamba hatukuona utafiti wowote katika vikao vyote. Kwa hivyo basi, na katika maelekezo yetu na msisitizo wetu, tumesisitiza kwamba wanaume waendelee kushiriki katika mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto kama mabalozi na sio kutambulika kama kundi linalokandamizwa. Kwa sababu hiyo, hakuna utafiti wowote wa kina uliofanyika tukaweza kuzipata hizo taarifa ili kuweza kukubaliana sasa hata ili kundi liingie na ni kwa namna gani litafanyiwa hayo mapambano. Hatukatai wapo na tumejieleza, wale waliopo waendelee kupewa huduma kama ambavyo inatakiwa. Na mmoja wenu akazungumza, nadhani ni kaka kutoka Michuzi, akasema kwamba hawazungumzi kutokana na mila na desturi. Kwa hiyo hilo ni eneo jipya ambalo sasa tunatakiwa kujikita ili kuweza kuibua haya masuala ya ukatili kwa wanaume, na nyie waandishi wa habari mtakuwa ni sehemu ya hilo pia, na hivyo litakapotokea katika mipango ya kitaifa tutakuwa tunajua chanzo chake. Kwa hiyo hatuogopi neno wanaume, ila tunahoji kwa nini limekuja wakati katika vikao vyote tulivyohusishwa hatukuliona. Jambo jingine basi ambalo tunaliona ni kwamba kwa sababu huu ni mwendelezo wa mkakati uliokuwepo. Ule mkakati wa kwanza ulimalizika. Kwa maana hiyo sasa tunajengea kutoka katika mkakati ule. Ni kama vile unaongeza tofali ili nyumba sasa ikamilike. Ni vyema zaidi tukakamilisha, na kama kipo ambacho kitahitaji kuongezwa pia ziwepo sababu za msingi ambazo zinakuwa zimetolewa takwimu. Wanaharakati tunapozungumza si kama tunagombana, bali tunatoa hoja ambayo watu wengine wanakuwa hawajaiona ya kwamba hii ni hoja ya msingi. Na hatukatai kwamba wanaume sio sehemu ya jamii. Tunakubali kwamba ni sehemu ya jamii, lakini kwa mujibu wa takwimu zilizoko ambazo na zenyewe zinaturuhusu na zinatupa haki ya kuzungumza, zinaonyesha kwamba wao ndio watuhumiwa zaidi wa masuala haya ya ukatili wa jinsia. Na pia huu ni mpango wa kitaifa ambao unaenda kuongeza katika ama kuweka chachu katika mipango ya bara la Afrika na mipango ya dunia nzima. Kwa maana hiyo Tanzania tutakosa sasa namna ya kuweza kuweka michango yetu ya hali halisi ya ukatili wa jinsia katika nchi endapo tunaanzisha jambo jipya katikati ya njia. Hayo ndio yangu machache.
Kimoja na ambacho tumekieleza mwanzoni ni kwamba mpaka mpango unapoandaliwa, maana yake ni kwamba tafiti sisi zimefanywa kuonyesha ni kundi gani ambalo limeathirika zaidi. Sasa tukienda mfano kwenye numbers, na baadhi ya namba tumeshaziongelea. Karibu asilimia 40 ya wanawake wote ndani ya nchi kati ya miaka 15 mpaka miaka 49 wamepitia ukatili wa kijinsia, iwe ni kwa vipigo. Lakini kuna asilimia 17 wamepitia ukatili wa kingono. Hiyo ni wanawake tu tunaongelea. Na asilimia 44 wamepitia vyote, yani wa kingono na wa vipigo. Na karibu asilimia 30 ya wanawake wamepitia ukatili kabla hawajafika miaka 18. Bado tunaongelea wanawake na wasichana. Na kwenye kati ya wasichana 10, wasichana watatu wamepitia ukatili kabla hawajafika miaka 18.
Na asilimia 44 ya hao wasichana wamepitia ukatili wa aina zote kabla hawajafikia umri wa miaka 18. Kwa hiyo ukiangalia kwenye numbers, tuna namba kubwa ya wasichana na wanawake. Tukienda kwa watoto, karibu asilimia 75 ya watoto wamepitia ukatili wa aina zote, wa kingono na wa vipigo. Na kama wenzangu walivyosema, sio kwamba wanaume hawapitii, wapo wanaume wanaopitia, lakini ni vizuri pia tuende kwenye chanzo, kwa nini watoto na wanawake wanapitia ukatili wa kingono amini au vipigo. Ukatili wa kijinsia ni swala la power, nani ana nguvu zaidi na anaonyesha nguvu kiasi gani. Lakini tukirudi pia tafsiri ya mwanamke ni nani na tafsiri ya mwanaume ni nani. Tukiangalia mwanamke ni nani na mwanaume ni nani, mwanaume amepewa uwezo mkubwa ukilinganisha na wanawake, na hilo ni swala kwenye mtizamo, kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya rasilimali, kwenye masuala ya elimu, kipato, sauti na kufanya maamuzi. Sasa shida inakuja ni kwamba pamoja na kwamba tunatambua kwamba kuna wanaume ambao wanapitia ukatili wa kijinsia kwa sababu na wenyewe ni binadamu kama wengine, kwenye numbers bado namba ya wanaume iko chini. Na ni kwa nini serikali iliamua kuja na mpango huu kwa ajili ya kufocus kwa wanawake na watoto? Kwa sababu ndo waathirika wakubwa ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo ukishaweka wanaume, na sio kwamba tunachukia wanaume wasiwepo, tunataka waendelee kutoa taarifa wanapofanyia vitendo vya ukatili, lakini wakati huo huo tukiwa tunaendelea pia kuangalia vyanzo kwa nini wanaume hawatoi taarifa, ambao tumeongelea mambo ya mila zetu, tamaduni zetu, tafsiri zetu, mwanaume ni nani, tuziongelee, tuzijadili, lakini hatutafikia mwisho wa tatizo kwa kusema tu tuingize neno mwanaume. Tunachofanya sasa, tunaenda kuneutralize juhudi ambazo zimekuwepo na tunaenda kusambaratisha pesa nyingi, muda mwingi na nguvu nyingi ambayo tayari imeshawekwa, kwa sababu tu tunataka kuongeza neno ambalo limekuja from nowhere. Na shida sio, hatuna shida na neno mwanaume, kwa sababu si nchi hii tuko wanawake na wanaume. Tunaangalia ni kwa nini wanaume wapo, na je, tukiweka wanaume inaenda kusolve issue? Ukiangalia, ukiweka wanaume haiendi kumaliza tatizo, inaenda tu kutufanya wote tujisikie vizuri kwamba kila kundi lipo, wakati huo hatufanyi chochote cha maana kwenye kukomesha ukatili.